Kwa heshima yako naomba inue mikono yako juu. Hiyo ni ishara ya kumsarendea Mungu wetu wa mbinguni. Inua mikono yako juu sana hapo uliko. Niombe kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu. Baba yangu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu na masaa haya tena. Toka Bwana Mungu tulipoanza mkutano huu, tuliomba neema yako na kibali. Asante kwa sababu ya wanakwaya Sunday School. Asante kwa sababu ya kwaya kubwa na kwaya binafsi. Baba yangu umetukuka yote kwa yote. Nikukurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Ni wakati mwingine tena Bwana tunapoenda kumleta mtumishi wako. Ninaomba neema yako na kibali, umtie nguvu, umpe neno atakaloongea juu ya watu hawa. Nguvu zako zikashuke kama umeme mahali hapa. Neema yako na ulinzi na moto wako utokao mbinguni, na ukamlinde kila moja moja na kumzingira. Nguvu ya Roho Mtakatifu na ikashuke mahali hapa kama umeme, na ikatembee na ikafungue kila moja moja. Ninajua Bwana kila moja na haja ya moyo wake. Mungu kutana kila moja moja sawa sawa na nguvu zako. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema na kibali na nguvu zako. Wacha ukuu wako ukadhihirike mahali hapa. Ni katika jina safi la Yesu Kristo. Kila mmoja mwenye pumzi na asema amena. Sema amen kubwa. Asante.
Lakini mimi leo sitaki kuongea maneno mengi. Nataka nisungumzie kijiti ndani ya dakika 10 aidha 5. Lakini kabla sijazungumzia kijiti, ngoja nifanye jambo hili kwanza. Mkutano wetu uko vizuri sana. Nataka nifanye jambo hili. Kwanza nataka wale vijana wa kiume wanasema wao ni vihelehele wa Yesu. Wale vijana wa kiume wanasema ni vihelehele wa Yesu. Na wataka kama watano waje hapa katikati ya uwanja hapa. Anayejiweza kwamba kweli mimi ni kiherehere tosha kwa Yesu, watano tu. Kwanza wa kiume, wewe rudi kidogo kwanza. Nataka wa kiume wafike watano. Wafike watano tu. Wanajua kwamba mimi ninajiweza kweli, mimi ni kiherehere kwa Yesu. Bado mmoja. Yaani wale wanaojua kwamba mimi kwa kweli hata shetani anajua mimi ni kiherehere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hawa tu. O, ni wachache. Natafuta upande wa jinsia kike, kiherehere wanne. Hawa wako wanne. Nataka wangapi? Wanne. Aya, nataka watano waje hapa kwa dakika 4 zinatosha, alafu niongee jambo. Yaani uje unajiamini kabisa kwamba wewe kweli ni mtu unayejua kukimbia kutoka hapa mpaka Kuviterere hujasimama. Lakini ukija hapa kama hujui kukimbia kutoka hapa hadi Kuviterere hauwezi, usije. Nataka jinsia ya kike watano anayesema hivi, kwa kukimbia ninaweza. Maana kukimbia ukamate namba 1, namba 2, namba 3 mwisho. Kama hujiwezi kukimbia ni bora usije. Wametosha, wajatosha? Wanatosha? Wametosha eh? Hebu geuka muangaliane. Wanaume muoneshe show, maana jinsia ya kike wao wanafuataga misururu tu, wamezoea kuongozwa. Nataka msimame, maana picha yangu hilo naiona, ili mkianza kuinuka mbiu, jinsia ya kike muangalie huku. Unanielewa vizuri eh? Yeah, ndio maana nimesema wewe vua viatu kama hujui kukimbia na viatu, vua viatu, tupa mbali. Usije ukasema viatu vimekuharibia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya. DJ, dakika 4 tu.
Dakika 4 tu.
Gongo wisaini bonge hano wandusia hano kuya tata ndagamba.
Haya, timua tuone sasa. Hao wengine hapana.
Tata esoko wanga Yesu
Seba tacha hano iga.
Abana wanga
Kekang'ainiru mukungu raje gotamo mwene.
Eimuke bongo yane.
Hey. Haya, twende. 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 Aja.
Mimi ni
Hai. Woo! Twende. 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 Taya nawe. Taya nawe. Taya. Ah. Hey. Amba. Woo! Tata wisene gongo. Taya nawe. Taya nawe.
37 16.
Go. Wacha we. Nainara. Ibyaro. Natara. Eromu. Nagena.
Cha.
Naihumbu.
Yes, yes.
Naraenda. Naihame. Naraenda. Naihumbu. Nindai. Vigaragara. Hey. Hey. Wacha we. Wacha we. Wacha we.
Yes.
Ay. Ah, ah. Oh. Bahari. Gansokiri.
Yes, yes.
Ah, gansokiri. Ay, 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 ay. Nainara, Ibyaro, Natara, Ngomu, Naruna, Naramba, Narana, Naihome, Narundia, Naihumbu, Nindai. Oh! Ay, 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 ay. Ah, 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 ah. Ay, ay, ay. Pamoja.
Yes.
Ay, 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 ay. Oh, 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 oh. Oh. Abanani. Oh. Oh. Ay, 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 ay. Ooh. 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 Ay, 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 ay.
Yes, yes. Yes.
Ah.
Yes.
Teni ya gongo. Pamoja.
Hello, hello. Hello.
Ah, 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 ah.
Hello, hello.
Vigelegele kwa Bwana. Nimewaona. Sasa kweli kesho mtaweza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa dakika 5 tu, alafu Mungu anataka afanye jambo juu ya maisha yako.
Yaani kuna mtu Mungu ameniagiza nikwambie jambo hili. Kuna mtu usiku wa kuamkia leo yuko hapa. Alistukia, alienda kushituka kwenye usingizi akakuta yuko nje na yuko hapa. Na ninajua amesikitika sana kwa nini lile swala limempata. Narudia, kuna mtu hapa ambaye usiku alistukia alipoingia kulala, baadaye amekuja kustukia yuko nje. Usiogope, usije ukaenda hujaonana na mimi. Unisikiliza hilo neno, lisikiliza sana. Yesu yupo afanye msaada mkubwa kwenye maisha yako, na Yesu ndiye anaweza kuweza. Kitabu kile cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 37 ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Mungu anapozungumza na Ezekieli,
Yes, yes.
maana yake anazungumza na mimi leo. Alafu baada ya kuwa amezungumza na Ezekieli, Ezekieli akazungumza na Yuda na Efraim na Israeli yote. Lakini mimi leo ameniagiza kama Ezekieli kuzungumza na wewe mtu wa Korotambe, kukueleza tabu inayokuhangaisha sio ya kwako. Nataka nikwambie mambo haya ili uweze kuwa makini na uweze kufata kile ninachokuagiza jioni leo. Usije ukaogopa baadaye kabla hujaenda nyumbani, ambaye usiku ulitolewa nje, alafu unione. Kuna magonjwa mara nyingi yanayokusumbua usiku na yanakutesa sana, ulimekoswa amani, na ile ndio lilikuwa dihirisho. Lile dihirisho kilichosababisha wakakutoa usiku nje ni dihirisho. Unaona pale walikokutoa ukastukia umelazwa pale, maana yake imebaki mara mbili wakutoe, alafu utazikwa. Lakini mimi nataka nikueleze hivi, hawatakuzika, maana Mungu amenionyesha hilo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu utakuwa mzima.
Yusufu akawaambia, sikilizeni tena hii.
Yaani atarudisha maisha yako na kuyaweka kwenye mazingira tofauti kuliko vile wachawi wanavyodhani juu ya maisha yako. Kama wachawi walihisi kwenye maisha yao ya kwamba hautamaliza mwaka huu au hautamaliza mwezi huu, lakini nataka nikwambia huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa kufunguliwa kwako. Ezekieli inasema nje,
Maandiko yanasema,
maandiko yanasema hivi,
na wewe mwanadamu,
wewe mwanadamu,
twaa kijiti kimoja
chukua kijiti kimoja,
ukaandike juu yake
uandike juu ya hicho kijiti kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wote.
kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili
Kisha chukua kijiti cha pili, alafu andike juu ya hicho kijiti cha pili kwa Yusufu,
ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraim
hicho kijiti cha Efraim na kwa nyumba yote ya Israeli.
na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake, ukaviunge pamoja kwa ajili yako.
Alafu chukue vijiti viwili uviunge kwa pamoja,
Hiki na hiki viwe kijiti kimoja,
ili katika vijiti hivyo viwili viwe kijiti kimoja.
viwe kimoja katika mkono wako.
Katika mkono wako kiwe kijiti kimoja. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anazungumza na Ezekiel, anamwambia wewe mwanadamu ambaye nimekuweka kuwa nabii wa mataifa unayezungumza kwa ajili ya Israel, Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, twaa kijiti kimoja, kijiti hicho utaandika juu yake kwamba ni Yuda, habari za Yuda. Alafu kijiti cha pili utaandika habari ya Yusufu na Efraimu na Israeli wote. Naomba usikilize kwa makini. Biblia inasema hivi, naomba nielewe vizuri. Chukua kijiti, kiandike juu yake kuhusu Yuda. Kwenye Biblia mkumbuke Yuda ni mtu gani? Alafu kijiti cha pili kiandike Yusufu, alafu na Efraim, alafu cha nne, neno la nne, neno la nne, Israeli. Naomba elewe neno hilo. Naomba nisikilize kwa makini sana. Nafikiri utashangaa kwa nini mchungaji leo hahubiri kwa kasi ile yake. Sikiliza kwa makini. Mungu ana jambo anataka kulifanya jioni leo. Sikiliza nikwambie. Ametamka maneno mangapi? Maneno manne. Yale maneno manne, lakini katika maneno manne maana yake uyaunganishe. Baada ya kuyaunganisha yatakuwa kijiti kimoja.
Musa aonavyo mtu moyoni ndivyo
Baada ya yale maneno kugeuka yawe kijiti kimoja, maana yake iwe kijiti kenye uwezo usio wa kawaida. Sasa narudi hatua ya mwisho. Kijiti cha Yuda kinasimamishwa wima. Kijiti kinachosimama wima, maana yake kile kijiti kimebeba Yuda ambaye ni chuma. Halafu kijiti hiki kingine kinakuja kinabeba kabila tatu. Hizi kabila tatu maana yake kinakatwa, unaonesha msalaba, maana yake kijiti kimoja. Haleluya! Sikiliza nikuoneshe. Kijiti hiki cha pili kinakuja kinalazwa. Kile kijiti ni msalaba wa Yesu Kristo. Ukiona msalaba, ubao wa kwanza na wa pili unachora kona nne ya dunia. Ndio maana kwenye Agano la Kale yametajwa mataifa manne kwenye vile vijiti. Maana yake mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Msalaba, hata wakati Yesu anasulubishwa aliweza kuchanwa mikono yake, watu wa mashariki, watu wa magharibi, watu wa kaskazini, watu wa kusini miguuni. Sasa kile kijiti kimezungumzia maneno manne, lakini baadaye zile mbao nne zikaungwa zikawa msalaba. Haleluya! Kikaonesha msalaba. Tangu Jumanne nazungumzia habari ya kijiti, nguvu ya kijiti inavyotembea ndani ya kile kijiti. Nikakuonesha, nikakwambia kama unataka kuamini, kamuulize Musa wakati anachunga kwenye mlima Horebu, alikiona kijiti kinateketea, lakini hakiteketei. Yesu au Mungu amekaa ndani ya kijiti hicho, anawaka moto. Baadaye sauti ikatoka ndani ya hicho kijiti ambacho kimebeba uwezo usio wa kawaida.
mifugo yenu ikinisujudia.
Wakati watu wakikibeba kijiti hicho ukakiweka ndani ya moyo wako, nataka nikwambie, kijiti ni msalaba wa Yesu aliyekufa pale Golgotha kwa ajili yako, akasema yote yamekwisha. Sasa mtu wa Korotambe lazima ubaki salama, hakuna mateso.
Lakini Mungu kawaza mema kuhusu Yusufu.
Aliwaza mazuri kuhusiana na Yusufu, ndio maana neno lile likaandikwa.
Kwenye ule msalaba. Kijiti ni unabii wa Agano Jipya ambayo limeweza kunena hata wakati kile kijiti kinateketea pale Horebu, ulikuwa ni ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli, ili Waisraeli watolewe kwenye nchi ya Misri. Mungu alionekana kwenye kijiti pale Golgotha, pale mlimani, kwa sababu ya kutabiria ukombozi.
Kesho ya mtu ya Mungu, maono yangu haizuiliki,
Hata Agano Jipya iliweze kuokolewa, kwenye Agano Jipya iliweze kuokolewa, Yesu aliunganishwa kwenye kijiti cha msalaba. Vile vijiti viwili vikaunganishwa ukawa msalaba. Sasa na maana kuelezaje? Ukitaka usichezewe na mchawi usiku, usichezewe na mbaya wako, kubali kubeba kijiti.
badala ya vichwa.
Kubali kubeba Yesu ambaye amewekwa juu ya kijiti chenye uwezo wa ajabu.
Neno la Mungu linasema
Watu wanajiamini kwamba wana misiro inayoua watu, lakini nataka nikwambie Yesu ni zaidi, msalaba wake ni zaidi ya misiro ya wachawi.
unakesha kanisani asubuhi mpaka jioni,
Yesu ni zaidi ya madawa ya wachawi na waganga.
ili maono yako.
Maana kila kijiti kilibeba uwezo wa ajabu kwa ajili yako. Ndani ya jioni leo, ukiufungua moyo wako, kesho Jumamosi ninatarajia kwenda kubatiza watu saa 3 asubuhi. Wale wote waliomkubali Yesu nitawabatiza. Na hata wewe kama uko hapa unayejisikia kesho nikubatize, nataka nikwambie saa 3 asubuhi wahi kwa mwalimu huyu ambaye amesimama hapo mbele yako. Haraka sana nikupe maelekezo, nikupeleke mtoni. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kubeba uwezo usio wa kawaida. Mimi sitaki nizungumze na wewe, nataka nikuoneshe mambo ya Yesu kwa vitendo. Sema kwa vitendo. Sema magonjwa yametosha. Sema uchawi umetosha. Lazima Yesu anitawale. Hakuna madawa ya wachawi kuninasa. Hakuna mapepo. Hakuna majini. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie, Yesu ni jibu la maisha yako. Naomba tusoge hapa mbele. Yesu anakupenda sana. Na yeye kwa nini anataka uelewe kijiti? Kuna watu wanajifunga vijiti kwenye miili yao. Lakini mimi nataka nikwambie kipo kijiti cha kweli cha kujifunga kwenye mwili wako, hata mchawi akatetemeka mbele yako. Ukijifunga kijiti hiki ambaye ni Yesu Kristo, ukakubali akaingia kwako, akawa kijiti cha kweli, utakuwa ni mtu wa ajabu, mtu wa kutisha. Pendwa Korotambe, Yesu anavyokutazama sio kama vile sisi tunavyokutazama. Tunakutazama kwa macho ya kawaida, lakini Yesu anakutazama kwa macho makali, anakutazama kwa macho marefu, anaangalia shida na tabu na kero zinazokusumbua. Anakutazama, anaona viini fulani. Kuna watu wengine hapa wakilala usiku wanaamka wamechanjwa. Nataka nikwambie, chale ulizoamka wakuta umechanjwa, unataka kuvutwa na kuingizwa kwenye grupu la kichawi. Sio chale za kukuua. Mchawi anapokuchanja sio kwamba anataka kuwe, anataka kukugeuza mawazo yako na kukuingiza katika grupu la kichawi.
Kuna watu hapa ambao wengine usiku na mchana wanajicheki, wanachare za ajabu katika miili yao. Nataka nikwambie walisha kupima kabla hawajakuchanja. Naomba usikilize vizuri mchawi alivyo. Kabla hajakuchanja, hatua ya kwanza alikuja akakuzunguka mara 7 akaondoka. Siku ya pili akakujia tena. Siku ya pili ilipofika alikubeba akakupima kwenye kilo. Alivyokupima kwenye kilo, maana yake kuangalia una uzito gani kwenye uwezo wa kichawi. Hatua ya tatu mwisho, huwaga anakuja kuitazama nyota yako ina miaka mingapi na baraka ngapi. Akisha kukupima kwenye habari hiyo ya tatu, safari ya nne anakuja kukuchanja chale za siri. Hebu angalia maisha yako. Angalia maisha yako. Hatua ya tano anakuja kuhitimisha kwako, maana yake umeshanyong'onyea, umeshakuwa, umeshamuelewa. Kinachofuata utaota na kula nyama za ajabu usiku, tena nyeupe, ambazo ni nyama za watu. Utaanza kuota na kula nyama za ajabu, tena nyama nyeupe ichinkongu, ambazo na ng'ato na uma, haiwezekani, hazitoki. Hizo ni nyama za watu. Maana yake wanataka wakutie roho mbaya ndani yako, roho ya ajabu. Fanya mikono yako hivi. Naomba watumishi wa Mungu wote mlioko hapa msimame. Tunataka kuifanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mikono yako namna hii. Hebu kwa maneno niliyozungumza, hebu yapime kwenye mwili wako na kwenye mji wako, alafu utaona. Unaamka asubuhi unasikia sehemu zingine zinawasha, kana nimekuaje? Hizo ni chare umewekewa za siri, hauzijui.
Yeah. Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah.
Jua vema Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Walijua vema Bwana. Walijua vema Bwana. Nipoje mbele zako.
Naomba watumishi mlioka mnizungukie watu hawa.
Bwana.
Naomba watumishi msimame mzungukie watu hawa.
Vema Bwana. Wanijua vema Bwana.
Bwana Yesu.
Nipoje mbele zako Yesu.
Wanijua vema Bwana.
Jehova.
Wanijua vema Bwana.
Hallelujah.
Wanijua vema Bwana.
Aya.
Nipoje mbele zako Yesu.
Wanijua vema Bwana.
Sema tuhudumie watu.
Wanijua vema Bwana.
Fumba macho yako wewe.
Wanijua vema Bwana.
Nikoje mbele zako Yesu. Wanijua
vema Bwana.
Aya.
Wanijua vema Bwana.
Aya.
Wanijua vema Bwana.
Aya.
Nipoje mbele zako. Wanijua,
Wanijua vema Bwana. Wanijua vema Bwana.
Aya.
Wanijua
vema Bwana. Nipoje mbele zako. Peleleza moyo wangu, peleleza, nitapona. Peleleza moyo wangu, peleleza, Oh, peleleza Bwana maisha yangu, peleleza, nitapona.
nitapona.
Peleleza moyo wangu,
peleleza, nitapona.
Oh, peleleza na mawazo, peleleza, nitapona.
Hebu angalia maisha yako. Peleleza uangalie.
Peleleza moyo wangu,
Peleleza,
Ni nini kinachosumbua maisha yako?
Oh, peleleza Yesu, maisha yangu, peleleza, nitapona.
Nini kinasumbua maisha yako?
Peleleza moyo wangu, peleleza, nitapona.
Oh, peleleza maisha yangu, peleleza, nitapona. Peleleza moyo wangu, peleleza, Oh, peleleza Bwana maisha yangu, peleleza,
nitapona.
Fumba macho yako.
nitapona. Peleleza
Moyo wangu, peleleza,
Oh, peleleza na mawazo peleleza, nitapona.
Peleleza
moyo wangu peleleza,
nitapona.
Oh, peleleza Yesu
katika jina la Yesu.
Peleleza, tutapona.
Peleleza moyo wangu peleleza,
nitapona.
Oh, peleleza Maisha yetu peleleza, tutapona.
katika jina la Yesu.
Peleleza moyo wangu peleleza, nitapona.
Oh, peleleza na wamama peleleza, watapona.
Peleleza moyo wangu peleleza, nitapona.
Oh, peleleza Yesu na wababa peleleza, tutapona.
Peleleza moyo wangu peleleza, nitapona.
Oh, peleleza na vijana peleleza, tutapona.
Peleleza moyo wangu peleleza, nitapona.
Oh, peleleza Yesu Wokovu wetu peleleza, tutapona.
katika jina la Yesu. Indabakaya baushika
Peleleza moyo wangu peleleza, nitapona.
Rika kontai
Oh, peleleza
katika jina la Yesu.
Peleleza, tutapona.
Peleleza Mwokozi,
Peleleza moyo wangu peleleza,
Tutapona. Oh, peleleza mioyo yetu.
Fumba macho yako tuombe kwa ajili yako. Fumba macho yako.
Tutapona.
Peleleza moyo wangu peleleza.
Naomba watumishi wa Mungu muje huku mbele.
Haleluya.
Mnaogopa? Njoni kwenye huduma. Mimi napendaga niwashirikishe kwenye kazi hii. Huu uchawi ni wetu wote. Fumba macho yako kama unataka kuhudumiwa, fumba macho yako. Na kama hujui kufumba macho, mwenye utajua. Hebu peleleza moyo wako hivi. Kwa nini unafanyiwa vitu vya ajabu na pale umelala nyumbani kwako? Wakati unapofumba macho yako utaona visa hivyo. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu ya kipepo.
Nguvu ya mateso.
Nguvu ya kipepo.
Nguvu ya mateso.
Roho ya majini.
Roho ya mateso.
Roho ya wachawi.
Roho ya vifungo.
Waganga wanaofunga watu.
Kwa jina la Yesu.
Maajenti ya kuzimu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Maajenti ya magonjwa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yanayofua matatizo kwa miili ya watu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hizo roho nazikamata zote.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaomba watumishi wa Mungu muniwekee watoto hawa mikono kwanza, watoke hapo kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aina yote ya mizimu ya mababu.
Kwa jina la Yesu.
Inayoinuka kwa ajili ya watoto.
Kwa jina la Yesu.
Toka kabrini.
Toka.
Hiyo nguvu ya mauti na kuzimu.
Toka.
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 Namlisha kila mamlaka yote.
Toka. Mizimu ya mababu na mabibi.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achilia watoto.
Toka mizimu.
Maroho ya kutoka makaburini.
Mizimu ya mababu na mabibi.
Roho za kutoka makaburini.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Roho ya kichawi Na mizimu.
Kwa jina la Yesu. Mizimu ya mababu.
Mizimu.
Mizimu ya mateso.
Ya mababu.
Toka.
Kutoka makaburini.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia mtoto.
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 Kwa jina la Yesu.
Achia watoto.
Kwa jina la Yesu.
Achia watoto.
Kwa jina la Yesu.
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 Nguvu ya giza.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mababu.
Toka mizimu.
Mizimu.
Toka.
Majina ya watu waliokufa.
Toka. Toka.
Nimekataa.
Toka.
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 Mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu.
Toka.
Mizimu.
Toka.
Ya mababu na mabibi waliokufa zamani.
Kwa jina la Yesu. Chomoka. Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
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 Achilia huyu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Roho ya giza.
Toka.
Mizimu ya mababu.
Toka.
Pigwa.
Mizimu ya mababu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na mabibi.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
Pigwa.
Majina ya magano.
Kwa jina la Yesu.
Majina ya magano.
Mizimu ya watu waliokufa zamani.
Majina ya magano. Watu waliofariki.
Ya makaburini.
Pigwa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia watu.
Toka.
Achia watoto.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achia watoto.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tusogee kuja mbele.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tusogee. Mtoe watoto hao wote wako. Toa watoto. Maisha maliza huduma zao. Sogea tu, usiogope. Sogea. Sogea jamani. Sogea, usiogope. Haya. Fumba macho yako. Sema, Yesu.
Yesu, Unanifahamu.
unanifahamu. Unajua maisha yangu.
Unajua maisha yangu.
Unajua moyo wangu.
Unajua moyo wangu.
Bwana, nakuja mbele yako.
Bwana, Nakuja mbele yako.
Naomba kwanza unisamehe.
Kwanza unisamehe
dhambi zangu zote.
Dhambi zangu zote Nazotenda mbele yako.
ninazotenda mbele yako. Baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Futa jina langu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Damu ya Yesu nitakase.
Damu ya Yesu nitakase.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Nakataa.
Nakataa Nguvu ya giza.
nguvu ya giza. Uchawi.
Uchawi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwangu.
Toka kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe ni Mungu.
Wewe unaweza.
Ninakuhitaji jioni ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya watu hawa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hawa watu ni wa kwako.
Kwa jina la Yesu.
Ninakamata kila mamlaka, kila laana, kila laana, kila vifungo, damu ya ukoo, inayobamia, ili ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, na mrisha
kila nguvu, kila mateso, kila vifungo, kila mateso, kila magonjwa, roho ya kichawi roho ya mateso kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
pigwa, kwa jina la Yesu, pigwa, kwa jina la Yesu, pigwa, mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, pigwa jina la Yesu, nguvu ya mabenzi, roho ya kubamia, pigwa kwa jina la Yesu, na kuamuru pigwa, pigwa, pigwa mizimu ya giza, mizimu ya giza, mizimu ya kikulia, pigwa kwa jina la Yesu, kumiza nguvu ya giza, pigwa, nguvu ya giza, pigwa na kuamuru
pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka toka roho ya mateso, roho ya vifungo, roho ya vifungo, toka, pigwa, pigwa na moto, kwa jina la Yesu, roho ya mateso, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, pigwa nguvu ya mateso, roho ya mateso, roho ya kichawi, roho ya majini, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
pigwa, magonjwa na kila nguvu ya uchawi, pigwa na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, pigwa, roho ya giza na roho ya
toka roho ya kichawi, roho ya mateso, kila vifungo, magonjwa, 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 toka, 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 pigwa na moto kwa jina la Yesu, agiza moto, agiza moto, agiza moto, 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 pigwa kwa jina la Yesu, vifungo, maagano toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwa roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya mateso, roho ya vifungo, inakuamuru kwa Jina la Yesu.
naumiza, pigwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwa, roho ya mapepo, mizimu, kwa jina la Yesu, pigwa na moto kwa jina la Yesu, magonjwa yote, pigwa, kila vifungo vya magonjwa na mauti, kwa jina la Yesu, naiamuru, pigwa, nguvu ya uvamizi, pigwa, kila mapepo, kila laana, pigwa, pigwa Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka.
Na kwa mnache.
Pigwa na moto.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Pigwa roho ya giza.
Pigwa na moto.
Pigwa majini.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa mizimu.
Vifungo, mateso. Kila vifungo, kila mateso, kila magonjwa.
Na kugusa na moto ula. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Roho ya kichawi, roho ya mateso, roho ya vifungo, magonjwa, mateso.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Si uje ufanya kazi.
Chomoka. Kwa jina la Yesu. Toka.
Pigwa.
Pigwa. Mateso, vifungo, kila maagano ya giza. Toka. Pigwa.
Sema kamata.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kamata usaidie.
Pigwa.
Asituvurugie huduma.
Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaagiza moto. Tunaagiza moto. Moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya mateso, roho ya vifungo, roho ya maagano, kila maagano ya kichawi, ya majini.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Funga macho yako. Katika jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Roho ya giza.
Pigwa na moto.
Chawi.
Pigwa na moto.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pigwa na moto.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Agiza moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Agiza moto. Moto.
Kwa jina la Yesu.
Agiza moto.
Pigwa.
Agiza moto. Pigwa.
Pigwa na moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu, kila mateso, kila maagano, kila mikataba.
Pigwa na moto. Kwa jina la Yesu. Pigwa. Pigwa.
Pigwa.
Pigwa.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Pigwa. Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto. Nguvu ya kichawi.
Tunaagiza moto, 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 moto.
Roho ya kichawi. Roho ya kichawi.
Chomeka. Kwa jina la Yesu.
Roho ya uvamizi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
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 Mafundo, mizimu, roho ya kichawi na kuamuru.
Mafundo ya giza. Chawi. Roho ya kichawi. Roho ya kichawi.
Toka.
Roho ya kichawi.
Roho ya mateso, roho ya vifungo.
Roho ya kichawi. Pigwa.
Pigwa. Pigwa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pigwa mache.
Kila mateso, kila nguvu ya giza,
Ninaondoa kila nguvu ya uvamizi. Uchawi wa ukoo.
kila mamlaka, kila mateso, roho ya maagano, kila maagano, kila mateso, roho ya kichawi.
Uchawi wa ukoo. Uchawi wa ukoo. Nasema mache. Nasema mache. Nasema mache. Nasema mache.
Toka.
Nasema mache.
Vifungo, agiza moto.
Nasema mache. Pigwa.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Majina ya kichawi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Agiza moto.
Roho ya mateso.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya mateso.
Kila nguvu, kila nguvu, roho ya maagano, roho ya maagano, roho ya mikataba, roho ya kichawi, roho ya magonjwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kichawi. Pigwa.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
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 Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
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 Hakika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaagiza moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Agiza moto, moto, moto. Pigwa. Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naondoa pepo wabaya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwenda kinyume kung'oa kila mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Roho za mababu na mabibi.
Tunang'oa kila mapando, kila mateso, kila mateso, kila vifungo.
Kwa jina la Yesu. Toka. Naomba mwingine asaidie hapa jamani. Kwa jina la Yesu. Toka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya giza tulia.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Roho tulie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Agiza moto.
Kwa jina la Yesu.
Agiza moto.
Tulia.
Agiza moto.
In the name of Jesus.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Nguvu ya magonjwa.
Pigwa.
Roho ya magonjwa inayoletwa usiku wa manane.
Kwa jina la Yesu. Chomoka.
Inayoletwa usiku wa manane.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Pigwa na moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa vikao vya wachawi na mapepo yanayokaa na kuleta maradhi ndani yako.
Kila nguvu, kila mateso, kila maagano, kila mikataba, roho ya kichawi, roho ya majini, roho ya mizimu, roho ya vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo.
Pigwa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mama. Pigwa. Nguvu ya magonjwa, peso na mauti. Kwa jina la Yesu. Pigwa. Nguvu ya uvamizi.
Toka.
Pigwa.
Toka.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Pigwa. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Agiza moto. Agiza moto.
Pigwa.
Moto.
Kila mizimu, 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 pigwa kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu. Chomeka. Pigwa. Pigwa. Kwa jina la Yesu. Navunja mikataba, kila mikataba, ibilisi na kuamuru.
Kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uvamizi, roho ya mapepo, ukoo, rana ya damu ya ukoo inayofuatilia mwili,
Chomoka. Toka. Toka. Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu ya mateso. Nguvu ya mateso.
Kunguza na moto ulao.
Nguvu ya mateso. Kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kichawi.
Na kuamuru magonjwa.
Roho ya kichawi. Vifungo vya kichawi.
Kwa jina la Yesu.
Vifungo vya magonjwa.
Na yote mapepo.
Vifungo vya mateso.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kuamuru. Toka.
Mwachie.
Agiza moto.
Mwachie.
Agiza moto. Moto. Moto.
Mwili wake.
Moto. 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 Pigwa.
Pigwa na moto.
Pigwa na moto. Pigwa. Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila mateso.
Magonjwa, mateso.
Mizimu. Pigwa. Mateso. Pigwa. Magonjwa. Pigwa. Pigwa.
Mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu.
Pigwa nguvu ya
Roho ya maumivu. Maumivu ya kifua.
Ondoa kila nguvu iliyobamia mwili huu.
Toka.
Pigwa.
Maumivu ya mwili.
Jina la Yesu.
Toka.
Ondoka, mwachie.
Roho kuleta maumivu.
Nasema mwachie.
Roho ya mateso.
Nasema mwachie.
Roho ya vifungo.
Pigwa.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa.
Na ondoa magonjwa.
Mateso.
Roho za uvamizi.
Kwa jina la Yesu.
Roho za pepo wabaya.
Toka.
Magonjwa uvamizi.
Toka.
Anayoleta magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye viringi vya kichawi.
Nguvu ya giza.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya giza.
Pigwa.
Roho ya kichawi.
Pigwa.
Vifungo na mateso ya kichawi.
Roho ya uvamizi magonjwa mbalimbali.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pigwa.
Pigwa.
Mwachie.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka.
Pigwa.
Chomoka.
Magonjwa yote.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa magonjwa.
Kila maagano.
Toka ndani yake.
Roho ya kichawi.
Pigwa.
Roho ya kichawi.
Ya giza na kwa jina la Yesu, mwachie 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 binti.
Vifungo. Kila vifungo. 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 Vifungo.
Achie binti.
Toka. Toka.
Achie Achie binti.
Toka. Toka. Akisha moto.
Achie mwili wake.
Nakunguza na moto.
Achie roho yake.
Nakunguza na moto.
Achie maisha yake.
Nakunguza na moto.
Achie maisha yake.
Nakunguza na moto.
Achie maisha yake.
Chomeka.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuamuru.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Mwachie huyo kijana.
Magonjwa ya giza.
Achia.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia nafsi yake.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa.
Piga magonjwa yote.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa, mateso, vifungo.
Achilia mwili. Achilia mwili. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Aina ya magonjwa na mateso.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu.
Pigwa.
Nguvu ya kichawi.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya majini.
Mwachia kijana.
Roho ya mateso.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya maagano.
Achia mwili.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ibilisi na kuamuru.
Katika jina la Yesu.
Toka.
Pigwa.
Pigwa na moto.
Kwa jina la Yesu.
Pigwa na moto.
Pigwa na majini.
Kwa jina la Yesu.
Achia viungo.
Kwa jina la Yesu.
Achia viungo.
Kwa jina la Yesu.
Achia viungo.
Kwa jina la Yesu.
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 Roho ya mateso.
Pigwa.
Roho ya magonjwa.
Roho ya manyanyaso.
Roho ya mateso.
Pigwa.
Roho ya vifungo.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa.
Agiza moto.
Roho ya magonjwa.
Agiza moto.
Gonjwa la kipepo.
Agiza moto. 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 Moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto. Moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Wana maombi, msaidiane jamani.
Roho ya giza na mauti na kuzimu inakamata nguvu ya giza inayoinuka katika mwili huu.
Msikae sehemu moja.